Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ABI CHAMI na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi. Moja ya posti ambayo ameiposti Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha ya ABI CHAMI na kuja kuzungumza kuhusu maisha yake. Amefunguka na kusema kwamba kana kitu katafika mbali, hata hali ya hewa hakajachafua. Yani ABI CHAMI ana kitu atafika mbali sana, hata hali ya hewa hajachafua ABI CHAMI huyo. Hayo ilikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada tu ya kuposti moja ya posti hii, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya dada wa taifa kuja kumzungumzia ABI CHAMI kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini maoni yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi sana, na wewe ninakusii shuka kwenye uwanja wa komenti hapo, andika komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini utakuwa unafanya dhamana sana endapo utasubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba lazima asichafue hali ya hewa. Ni mtoto wa kishua sana huyo, ana wazazi wanaojitambua, ategemei kudanga ndo ale, atafika mbali kinoma noma, kwa sababu ana wazazi ambao wanajitambua. Kwa hiyo ni halali asipochafua hata hali ya hewa. Nadhani waliosoma Cuba mtakuwa mmemuelewa dada wa taifa alichokuwa anakizungumzia kuwa kuhusu kuchafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli ukiwa na wazazi ambao wanajitambua wanakupa kila hitaji, sidhani kama kuna haja ya kuchafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna wangapi wazazi wao wanajitambua na wanachafua hali ya hewa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kajiheshimu kuwa mtoto wa kishua sio hoja jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyumbani hela ipo. Nyumbani hela ipo, ukadange kutafuta nini? Yule mwingine ndo akadange mama mkwe aende Dubai kupiga picha. Do. Yule mwingine ndo akadange ili mama mkwe aende kupiga picha. Nadhani nimeweza kumfahamu mwenye umri kama wa ABI CHAMI wanaoendana endana. Nadhani waliosoma Cuba watakuwa wameshaelewa ni nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi mnajua umalaya ni huruka ya mtu. Mwingine maskini kabisa na hadangi, vile vile mwingine ana pesa lakini sio mvivu kuvua nguo. Yaani umalaya ni huruka ya mtu, wanakwambia. Kuna mtu ambaye ni maskini wa kutupwa lakini kudanga kwake ni mwiko, lakini kuna mwingine pesa ipo, kila kitu ipo, lakini kuvua nguo naambiwa sio mvivu. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema sio eti mvivu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mfano mheshimiwa yule wa wilayani kwako wakishua, ila kachezewa na wasanii mpaka sio poa. Da. Atakuwa ni nani huyu mkuu wa wilaya wilayani kwangu, wilayani kwako hapo ni nani jamani, ni nani? Tujuzane. Mkuu wa wilaya yule wa wilayani kwako wakishua, ila kachezewa na wasanii mpaka sio poa. Itakuwa ni nani huyu jamani? Itakuwa ni mkuu gani wa wilaya ambao amechezwa na wasanii mpaka basi? Lakini huyu akaja akasema kwamba kabisa sio kama yule mwenye kabisa sio kama yule mwenye mama wa gym kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dogo next Vanessa Mane. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa, akasema kwamba basi unadhani kuchafua hali ya hewa ni wadangaji tu, kwani Limtuzi alikuwa anadanga jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange akianza kukusifia hivi ujue bomu linakaribia kulipuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ipo siku yake tu kwenye hapo nashindwa kulipia jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mgomo wa Kariakoo umepiga kimya jamani. Lakini huyu akaja akasema, huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba mtoto kajiheshimu sana.
Sijui kwa sababu gani, ila mimi ananivuruga sana akili yangu. Lakini huyo akaja akasema kwamba kaka kwa emoji za makopakopa akasema kwamba jamani, hata kakichafua hali ya hewa naomba ukavumilia ise, yani nakaamini sana kwamba katafika mbali na music wote wa kike Tanzania. Huyu mdau ana JJ Klaski anasema kwamba mvumilie, mvumilie hata kama atachafua hali ya hewa ile inapaswa umvumilie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange taratibu, usije ukakakiri kama ulivyo mkiri limutuzi wa libembezi, mvumilie akue kue bana. Oh, Mange Kimambi dada, hebu mvumilie bana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ana sauti nzuri sana, alafu ana kila kitu. Haya mambo ya kuchafua hali ya hewa sifikirii kama yatamkuta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu wa wazazi wake amtangulie jamani, Mungu wa wazazi wake amtangulie. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni nani huyu kwani jamani, anaitwa Abi Chami. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukiona hii trailer ujue mwezi unaofuata movie zake zitaonyeshwa. Ukiona trailer kwa Mange Kimambi ujue movie mwezi ujao lazima tuwe na series mpya hapa kwa Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunakujua dada, hapo unataka akujibu ili umwashie moto, huu ni mtego jamani, kaa kimya hivyo hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba malezi yao yanasaidia sana, sio kwamba kanaweza kenyewe tu. Malezi huwa yanasaidia sana, sio kwamba yeye mwenyewe anaweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu ni mtego, hata wiki haitaisha hali ya hewa itakuwa ina dhuruba. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange leo hujalala, eh? Mange Kimambi leo haujalala kabisa jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini. Je, Mange Kimambi alichokisema kinaakisi maneno, kinaakisi uhalisia wa Abby Chami? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.